Yes, it is all over from Benjamin Mkapa Stadium. 45 minutes of the final ya CAF Confederation Cup zimemalizika, kwa maana kwamba kwenye fainali zote mbili, first leg na second leg, zinakuwa ni dakika 90, yani mechi mbili zote. Kwa hiyo 45 za kwanza zimeisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa na zilizobakia ni huko nchini Algeria. USM Alger ushindi wa mabao 2-1, wanaondoka nao kuelekea katika second leg, na kama tulivyoona mechi ilikuwa very tough, almost USM Alger wameonyesha jinsi gani ambavyo wameikamia fainali, lakini pia wameonyesha quality kubwa sana. Ukiachana na story hiyo, from the match, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally baada ya mchezo tu kumalizika ameposti picha yake moja akiwa kwenye suti safi na akiuliza kiko wapi, yani akiwauliza kiko wapi, na hii inahusishwa na kile ambacho alikisema Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans wakati wa kampeni zao za kufungua kampeni za kuelekea fainali hii huko Mbagala Zakhem, ambapo alisikika akiuliza mashabiki kwamba ukipewa Juma Mgunda na andazi unachagua nini, na watu wakaitika wanachagua andazi, kitu ambacho kilitrend sana na ikatokea maneno mengi, maneno ambayo Juma aliyasema kuelekea katika mchezo, akasema anadhalilishwa na tukano wakati ya usiki na mchezo wote na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ahmed ameandika kiko wapi, pamoja na kumtukana kocha wao, lakini kiko wapi kwa sababu Young Africans wamepoteza. Lakini well on all ni mchezo ni first leg, bado second leg. Tumeona jinsi gani ambavyo hawa USM Alger wamekuja wakiwa very compact, yani jamaa kuanzia eneo lao la ulinzi mpaka unavyosogea mbele wako very compact, alafu yani the movement transition ya mpira, yani wakipata mpira unaona unaanzia eneo lao la ulinzi unasogea eneo la kati, wanafika paka mbele. Ndio maana unaona dakika za kwanza tu tayari walishafanya shot on target wakakosa goli, lakini wakaja wakafunga goli la set piece na baadaye wakaja wakashinda goli lingine. Kitu kingine kinachozungumzwa sana ni hiyo jinsi ambavyo Young Africans wameconcede, yani kama ulikuwa unamsikiliza mtangazaji amesema in the blink of an eye, yani ukifunga jicho na kufungua tu dakika moja, Young Africans wakawa wameconcede bao la pili baada ya wao kusawazisha. Na hiyo nafikiri hata makocha wamekuwa wakiwasisitiza sana wachezaji, moja kati ya moment ambayo ni ngumu zaidi ni kwa timu inapofunga, kwa sababu kuna uwezekano wa hiyo timu kujisahau na kuconcede bao katika kipindi hicho hicho. Niache comment yako, unazungumziaje fainali hii ambayo Young Africans wamepoteza mabao 2-1? Unahisi ipo nafasi ya kufanya comeback huko Algeria?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.